Na mtazamaji, kwa sasa tunaingia michezoni ambapo timu ya taifa ya soka ya kinadada wasiozidi umri wa miaka 20, Rising Starlets, imeandaa mazoezi yao ya mwisho kabla ya kuelekea jijini Yaounde, Cameroon. Rising Starlets wamekuwa wakijiandalia mchuano wa kufuzu dimba la kombe la dunia la wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20, ambapo wanatarajiwa kuchuana na Cameroon Jumamosi hii. Starlets wataondoka nchini kesho asubuhi.
Team iko ready, players wamegel, not so much, hatujakuwa na siku mingi, but players wamegel and ready for the match against Cameroon. So far hatuna major injury sana sana kwa major players. Tuko na minor injury but tume release some players, plus tumebaki nao wako good to go.
Saa si kama players wenye tulibaki kutoka Angola, tuko missing players 8 wenye wako kwa exam, but coach wame replace. Sahii timu iko sawa, hiyo shimo haitaonekana, timu iko poa, tuko form. Alafu kwa wenye wako exam tunawahakikishia wakimaliza watakuja kutujoin tukienda kubeba World Cup. Si vile tunaenda Cameroon, tunajua wako poa, wametungoja pia, si tunaenda huko na tunawahitaji. Tukienda huko tunatarajia kuletea Kenyans results poa, watafurahia. Hadi wenye wako exam, wenye hawako squad pia watafurahia na watakuja kutujoin tukibeba World Cup. Mimi kitu naweza ambia mafans, tukikuja home hadi tukiwa away, watufuatilie, watusupport na hatutawaangusha, tutawaletea results zenye wanataka.
Bila shaka mtazamaji, taarifa hiyo ya Rising Starlets kwa sasa inatukamilishia taarifa za UpeoWaTV47. Naona muda wangu hapa studioni umekimbia, na kama kawaida kila siku ya Jumatano Dr. Ofweneke tayari yuko hapa studioni, kwa hiyo usibonyeze kidude, salia kwenye runinga ya TV47, stesheni unayoipenda. Nimekuwa mtangazaji wako Paul Kirobi, mfasiri kwa lugha ya ishara amekuwa ni Catherine Simbaloe. Alamsiki.